Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mtu akikwambia Bwana Yesu useme amen.
Hii madhabahu yupo Mungu kweli. Katika hili anga limefunikwa na uwepo wa Mungu.
Yes. Amen. Shangilie Bwana tena kwa habari hizo.
Huwa yupo rafiki yangu mmoja anapenda sana kuniita ushuhuda unaotembea. Na mimi ni ushuhuda unaotembea.
Wanakuita.
Kimsingi kwenye maisha yangu nimekuwa nina matukio sana ya kupata ajali kwanza. Kwa napata ajali mara kwa mara. Lakini sasa baada ya kukoma hilo swala likahamia kwenye magonjwa. Mwaka jana nilipimwa nikakutwa na ugonjwa wa moyo ambao ulinifanya nikawa nimezuiwa kutumia vyakula vingi. Nikaanza kujiuliza hadi kitimoto jamani. Sasa ikafika wakati nikawa ni mtu ni wa kulia, nimekata tamaa, na mbaya zaidi nikaanza kuota ndoto mbaya. Kuna siku nimeota usiku nikaamka nikamstua mke wangu, nikamwambia bana, nimeota niko kwenye msiba wangu. Ile ilinitisha sana. Lakini nikatoka nikamwomba Mungu usiku, alafu nikalala. Ila maombi yangu yalikuwa ya kawaida tu. Sasa siku moja dada yangu akaniambia, "Aisee, twende Shalom." Na mtoto wangu kuna kipindi nilikuwa nakuja sana afu nikawa kama nimekatika. Lakini mtoto wangu wa kiume nimekuja naye hapo, alikuwa mara kwa mara anatuambia twende Shalom. Twende Shalom. Hadi namwambia mke wangu, mbona kama huyu mwanangu kuna kitu. Sasa baada ya kupigwa nikaugua vibaya sana.
Watoto huwa wanaonaga rohoni, unajua eh? Watoto wana macho ya roho.
Baada ya kuugua vibaya sana nikarudi hospitali.
Mtoto ni huyu eh?
Mtoto wangu ndio huyo hapo.
Ndio anakuambia twende Shalom.
Twende Shalom. Baada ya kurudi hospitali nikakutwa sasa na ugonjwa mwingine tena. Kaambiwa kwamba maini yako yameharibika. Ini limeharibika. Sasa nilipotoka pale nikapita hapa. Nikakutana na mtumishi pale tukasali, nikarudi nyumbani. Barabara nzima nilikuwa kwenye gari ninalia. Nasema sasa mimi ni wa kuondoka. Nimeshakata tamaa. Lakini usiku ule nikakaa nikasikiliza neno lilikuwepo mchana, nikasikiliza neno usiku mida ya saa 4. Baadaye nikajikuta nimeimba wimbo wa Nikurejeshe. Nikawa naimba nikurejeshe. Sasa nikajikuta nimepata amani, na ule usiku nikaomba kwa muda mrefu sana. Niliomba kwa muda mrefu sana.
Yes.
Nikatoka kesho yake nikaja hapa madhabahuni, nikaomba, mtumishi akatamka akasema kuna mtu ana teso hapa. Hilo teso limeondoka kuanzia sasa. Zaidi ya yote, huu shuhuda nilikuwa sikupanga kuja kuutoa. Nilikuwa nimekuja kumshuhudia Mungu kwa kitu alichonitendea siku ya Jumamosi. Na hicho aliniambia dada yangu. Dada yangu yuko hapo. Aliniambia kwamba aisee, usiache kwenda kumshuhudia Mungu kwa namna Mungu alivyokuinua.
Yes.
Sasa nikasema nimekaa nimeomba, nimeomba Mungu. Baadaye nasikia sauti inaniambia nenda kashuhudie namna Mungu alivyokuinua na akakutendea ukaweza kupata uponyaji.
Yes.
Nami nikasema siku ile usiku nilipokuwa naomba, kuna mama hapa nilikuwa niko ibadani hapa siku ya Jumamosi. Akasema kwamba Mungu amemyeyushia kansa.
Kansa.
Nikasema ile madhabahu imeweza kuyeyusha kansa. Kwa nini mimi huu ugonjwa unaonitesa usiyeyuke?
Yes.
Nikaomba na nikataja sana, nikairudia mara kwa mara. Baada ya hapo nikamwambia Mungu wangu, nikasema utumishi ambao umeweka ndani yangu, mimi ninakoabudu, mimi ni mtu wa KKT. Nakoabudu mimi ni mzee wa kanisa. Na nimekuwa nikitumika sawa sawa. Nikasema kule ninako kazi ninayoifanya kwa Mungu wangu, Mungu kumbuka sadaka hiyo. Ikumbuke hiyo sadaka.
Shangilie Mungu. Shangilie Mungu. Tuna wazee wa kanisa hapa.
Nikamkumbusha hiyo sadaka.
Wako hapa.
Baada ya hapo nikasema Mungu, nimeshapokea uponyaji. Juzi nikaenda kupima. Baada ya kupima naambiwa hauna ugonjwa wa moyo.
Nione kanisa la Bwana nikimtukuza Bwana kwa hayo Mungu anayatenda hapa kwenye hii mimbari yake, kwenye hii madhabahu yake. Hebu mshangilie tena Jehova. Woo! Woo! Ay, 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 ay. Ugonjwa wa moyo haupo.
Na nilizuiwa kabisa kucheza mpira. Huwa napenda kucheza mpira. Ukiona kidogo hata mwili kidogo umeongezeka.
Yeah, nimeona. Mambo yako vizuri.
Nilizuiwa kabisa. Juzi kuna daktari nafanya naye kazi, Ametizama ile ripoti anasema, hii ripoti mbona tofauti?
Ndio.
Njoo pale hospitali nikupime tena. Baada ya kunipima akaniambia, bana, wewe nenda uwanjani kakichafue kama unavyoweza.
Kakichafua. Shangilia tena Bwana. Tukuze tena Bwana. Tukuze tena Bwana. Shangilia Yesu. Mwambie mwenzako nenda kakichafue.
Nenda kakichafue.
Mwambie nenda kakichafue.
Nenda kakichafue.
Tulipotoka hapo sasa, ule mfungo wa mwezi wa 4 wa siku 7, nikafunga kwa uaminifu siku zote 7.
Yes.
Wakati nimefunga zile siku 7, nikawa ninatembea. Kuna siku tulikuwa tunaomba kurejeshewa, lakini nikawa natembea na unabii mmoja aliwahi kusema hapa mchungaji, ya kwamba wapandwao nyumbani mwa Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Yes. Mwa Bwana. Nyumba za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua
Za Mungu wetu.
Nami nikasimama na hilo neno nikasema, Baba, nimepandwa katika nyumba ya Bwana, nimewapanda wanangu katika nyumba ya Bwana na familia yangu.
Yes.
Huwa tukija Jumamosi hapa tunabeba familia nzima, hadi dada wa kazi tuko naye.
Uko naye hapa?
Ndio.
Umefanya vizuri, sasa chukua mkono. Safi sana, safi sana. Shangilia Bwana. Familia nzima iko hapa.
Familia nzima iko hapa.
Mama yuko hapa.
Mama yupo hapa.
Na watoto wako hapa.
Na watoto wote wako hapa.
Na baba dada wa kazi yuko hapa.
Yupo hapa.
Sasa kwa nini Mungu asikuponye? Kwa nini Mungu asiponye?
Sasa kupitia ule mfungo nikaomba sana. Na kwenye ule mfungo ukazungumzia sana neno kwamba tushushe nyavu.
Shusha nyavu.
Nikamwambia mke wangu, aisee, tushushe nyavu kule shuleni watoto wanakosoma. Tushushe nyavu.
Kule kule.
Hata ofisini kwangu nilipokuwa nimekata tamaa, nikasema nashusha nyavu.
Shusha nyavu.
Mimi ni mwajiriwa wa serikalini.
Yes.
Ajira yangu ya kwanza niliajiriwa serikali kuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii.
Yes.
Baada ya hapo nikahamishiwa kwenye chuo ambapo nafanya kazi sasa. Sasa kuna watu wamekuwa wakinibeza. Wanasema, wewe mbona unaonekana jembe, unafanya sana kazi alafu hauonekani, mambo yako hata hayaendi.
Mbona hayaendi?
Kuna watu wanakuja humu ndani wanachukuliwa wanaenda kufanya kazi za kitaifa, wewe huchukuliwi.
Wewe uguswi.
Aliponiambia vile nikamwambia wakati wa Mungu utafika tu.
Mwambie bado. Wakati wa Mungu, mwambie mwenzako wakati wa Mungu unafika. Mwambie don't usipaniki. Mwambie don't panic.
Don't panic.
Kwa kipindi chote cha miaka 10 ambacho nimefanya kazi, mimi sijawahi hata kutajwa sehemu kwamba ni mfanyakazi bora, ni nani. Juzi kwa mara ya kwanza Mei Mosi, nikashangaa, nikamshangaa sana Mungu.
Mei Mosi.
Nikaanza kwanza idarani. Bana, kwenye idara yetu nina watumishi ambao wako chini yangu. Mimi nafanya pale ni HR.
Akida wa Kirumi. Na watu chini yangu.
Wale watumishi wakaniambia, boss, you are the best kwenye hii taasisi, hajawahi kutokea.
Hajawahi kutokea.
Sasa nikajiuliza nikasema, mmeona nini, kwani kuna nini? Kaambia kawaida sisi watumishi tunaonekana wanoko. Nyie mmeona nini kutoka kwangu? Akasema, bosi, huwa tukija kukulilia unatusikiliza.
Yeah.
Tukiwa na shida zetu upo tayari kusikiliza.
Yes.
Nadhani ile hofu ya Mungu ulionayo ndio inayokupelekea unakuwa hivyo.
Yes.
Sasa wakaamua wakasema, bana, sisi tumeamua utaratibu wa mwaka huu majina yasipendekezwe na bosi.
Yes.
Na mara nyingi bosi wa idara yetu sisi akiwa anatoka huwa ananiachia mimi ofisi. Siku husika kaniachia ofisi, mimi ndio naendesha kikao husika. Lakini wote wakakubaliana wakasema, bana, sisi tumekubaliana wewe ndiye mfanyakazi wetu bora kutoka kwenye idara.
Hao ni wafanyakazi. Hao ni wafanyakazi ambao wako chini yako.
Hao ni wafanyakazi wangu Wako chini yangu.
Na kikao unaendesha wewe.
Na kikao naendesha mimi. Baada ya hapo nilivyoondoka kulikuwa kuna uchaguzi sasa unatakiwa ufanyike kwa level ya taasisi.
Yes.
Nikakaa nikamshangaa sana Mungu, nikasema Mungu umenishangaza. Nikamwambia basi kalifanye jina langu kuwa moto wa miale.
Yes.
Nikamwambia nifanye kuwa moto wa miale.
Nifanye kuwa moto wa miale.
Nilipoingia ni mwaka wa kwanza imetokea kwamba kila idara imeleta watu. Lakini walipokuwa wanasoma matokeo watu wanakula 0 0 0 0 1 2, aliyekuwa anakula nyingi ni 5.
Zilizobaki zilikuwa za kwangu.
Shangilie tena Bwana, tukuze tena Jehova. Shangilie tena Jehova. Malizia.
Kubwa zaidi, siku ya Jumamosi, mimi ninakaa mbali kidogo kufika hapa, ninakaa barabara ya East Africa kwa karibia na Kikwe.
Kubwa zaidi. Yeah.
Sasa ibada za asubuhi huwa siwezi kuattend. Kwa hiyo mara nyingi huwa ninasikiliza kwenye redio.
Nasikiliza tu kwenye radio.
Sasa ibada ilikuwa ni ya Alhamisi wiki iliyopita. Mchungaji akatamka akasema kwamba hapa kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumketisha na wakuu,
Hapa kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumketisha na wakuu.
anakwenda kumfanya kuwa mkuu sana.
Anaenda kufanya kuwa mkuu sana.
Na mimi nikasimama na ule unabii, nikasema niko ninasikiza hili neno
Ukauchukua. Huko huko unasikiliza kwenye radio.
kwenye radio, nikaukamata unabii na nikatembea nao.
Ukaukamata. Ukaruka nao.
Nimesali siku hiyo usiku, nimerudi nimesali, nimeamka usiku wa Juma, siku ya Ijumaa nikasali tena. Huwa nasikiliza kila siku pamoja na ile lunch hour.
Yes.
Lunch hour mimi huwa nasikiliza nikiwa ofisini. Na mimi zamani nilikuwa nikiona watu wanaweka zile earpods masikioni, naona kama ma brother men. Lakini mimi sasa hivi naweka earpods kwa sababu ya Shalom.
Sasa hivi na wewe?
Kwa hiyo tulichokuja kukifanya, mimi siku hiyo nimesali sana usiku.
Ndio.
Nikamwambia Mungu, mchungaji amesema weekend hii kuna mtu anaenda kufanywa mkuu, mkuu sana.
Mtu mkuu.
Nikasema huyu ni mimi hapa.
Na ni ile wiki ya kuwa mtu mkuu sana. Sasa mnaikumbuka? Mwanzo 26:13.
Sasa kuanzia siku ya Alhamisi mpaka Jumatatu ya wiki hii tulikuwa tuna mkutano ambao ni wa jumuiya ya maafisa utumishi na rasilimali watu, maafisa rasilimali watu pamoja na utawala Afrika kwa chapter ya Tanzania. Ule mkutano ulipokuwa unafanyika, wakasema sasa siku ya Jumamosi kuna uchaguzi unafanyika. Siku ya Jumamosi mimi nimekwenda, sina hili wala lile. Lakini kilichotokea, kuna bosi wangu ambaye nilikuwa naye wizarani alinipigia simu akaniambia, bana Kevin upo?
Ila hili wala lile.
Usiache kuja nani kwenye kikao. Na sisi tumekuwa na utaratibu mara nyingi huwa hatupewi kibali kuhudhuria vikao kama hivi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tukapewa kibali nikahudhuria. Nimefika, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nikaja na familia kama kawaida.
Kama kawaida.
Wakaniacha mimi ACC pale, wenyewe wakaja ibadani, mimi nikaingia,
Familia ukaileta, wewe ukaenda.
mimi nikabaki ACC. Wakati niko kwenye kikao, naingia tu hivi, namkuta naibu katibu mkuu utumishi anasoma majina, anasema bana, nasoma majina ofisi yangu ambayo imependekeza tupate viongozi. Sasa wakati anasoma yale majina, nashangaa jina langu linatajwa.
Makofi yako hayatoshi, ni kama yana wivu. Shangilia tena Bwana. Natamka jina lako likatajwe. Jina lako likatajwe kila kona. Maeneo ulipo jina lako likatajwe. Kwenye ofisi yako jina lako likatajwe. Kwenye idara yako jina lako likatajwe. Kwenye eneo lako jina lako likatajwe. Katika jina la Yesu Kristo. Angalia, ni matamko ya kinabii. Haya ni matamko ya kinabii na yanafaa mwili. So,
Baada ya hapo nikapata hofu kwanza, lakini nikamwambia Mungu, naomba unijaze Roho wako Mtakatifu akanipe uwezo.
ndio.
Sasa utaratibu uliokuwepo, tulikuwa tunatakiwa twende tukasimame pale mbele kwenye ule ukumbi mkubwa kabisa ACC. Na tizama watu wamejaa huko, nasema nitaweza kweli? Lakini nikamwomba Mungu, nikamwambia naomba unijaze Roho Mtakatifu hapa kaniongoze, kanifanye kuwa moto wa miale, nifanye kuwa moto wa miale.
Yes. Moto moto wa miali.
Ndio neno ambalo nilikuwa nalitamka.
Yes.
Nilivyoitwa kwenda mbele kuomba kula, utaratibu ulikuwa ni kwamba unatakiwa uongee lugha ya Kiingereza pamoja na Kiswahili. Kwa hiyo nimefika pale nikasalimia ile meza kuu. Baada ya hapo nikamtanguliza kwanza Mungu.
Yes.
Nikamwambia kwamba nimesimama hapa kwa sababu ya kibali chako. Lakini sio mimi, lakini ni neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu.
Baada ya kusema yale nikajinadi, sikupata, nikamwaga ung'eng'e.
Ukaanza kumwaga ungenge pale. Wa kutosha.
Baada ya kumaliza, kilichotokea ni kwamba nikamwambia bana, sasa wewe Chagua mtu akusaidie kukuhesabia kura. Natupa macho nikamwona dada mmoja nimefanya naye kazi yuko secretariat ya ajira. Nikamwambia dada, naomba ukanihesabie. Akasema sawa. Mimi nikatoka. Wakati ninatoka naendelea kuomba. Wakati natoka, aliyekuwa mpinzani wangu kwenye nafasi husika anaitwa hayupo kwenye eneo husika. Wanaendelea kuita, jamani fulani yuko wapi? Hayupo. Mtafuteni.
Amekula kona.
Baada ya hapo akasema basi tunapendekeza jina jingine kutoka miongoni mwenu. Likapendekezwa jina. Yule mwingine alipopendekezwa naye hayupo. Sasa kilichotokea ni kwamba akaibuka mtu mimi simfahamu. Yule bwana akasimama akaomba akasema, bana, huyu kijana amefika na utangulizi wako kiongozi wetu umesema kwamba ofisi yako imefanya mchakato, imechagua wataalamu wenzetu kutoka ndani ya utumishi wa umma Tanzania nzima. Umewaona hawa sita na mmewapitisha. Sasa kama ana sifa huyu kijana, basi tufanye tumpigie kura ya ndio au hapana. Kwa kilichofuata ikapigwa kura ya ndio au hapana, kura zote zikaanguka kwangu.
Ndio. Sema ndio.
Ndio.
Sema tena ndio.
Ndio.
Sema tena ndio.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni bosi.
Baada ya hapo kwenye wale viongozi watano wote, kitu cha ajabu, wote wale wengine ni wakurugenzi wa rasilimali watu, wengine ni mameneja, mimi hapa ndiye afisa wa kawaida peke yangu. Sasa nilipotoka pale nikawa superstar.
Superstar.
Kila mtu anaomba kupiga picha na mimi,
Kila mtu anaomba kupiga picha na wewe.
kila mtu ananiomba namba. Na mbaya zaidi wakaanza kunifuata sasa watu. Kuna watu wengi walinifuata pale pale ukumbini. Wananiambia bana, hebu tuambie mganga wako ni nani?
Tuambie mganga wako ni nani?
Nikawaambia mganga wangu ni Yesu Kristo.
Yes.
Baada ya kutoka hapo nikarudi ofisini. Ofisini kwangu nina vita sana. Sasa akaibuka kuna bosi wangu mmoja, yani yeye huwa hanikubali. Na mara nyingi watu wengi wanamwambia bana, huyu kijana ana kasi kama anaitaka nafasi yako. Kwa hiyo alichokifanya sasa, yule bosi wangu alikuwa ameshapata taarifa. Akaja akanipongeza, lakini kwenye maombi yangu alikuwa anasema kwamba naombea maisha marefu maadui zangu.
Yes.
Watakuja mbele zako na watalitamka jina lako ya kwamba wewe ndiye mkuu.
Yes. Yes.
Baada ya pale yule bosi wangu ndiye ambaye anaongoza kwa kutangaza kwamba Kevin, yani anachosema Kevin ameteuliwa na ofisi ya Rais utumishi. Kevin ameteuliwa. Sasa hivi ofisini wamenipa na jina, naitwa mkuu wa wilaya.
Kama unakuita mkuu wa wilaya na mbingu zinathibitisha leo, itokee kwako katika jina la Yesu. Itokee kwako katika jina la Yesu. Itokee kwako katika jina la Yesu. Itokee kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Malizia brother.
Baada ya hapo juzi nikiwa nimekaa ofisini nililipa ada za watoto wangu, alafu nikawa nimemlipia mdogo wangu mmoja anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ada. Nikabaki nasema sasa nimebaki sina hata chochote, maisha yangu yataendaje hapa hiki kipindi mpaka tarehe za mshahara zifike. Wakati naendelea kumtafakari Mungu, lakini nikamwambia Mungu, najua wewe utafanya njia. Ghafla akaja mtumishi mmoja ofisini kwangu. Amefika pale nikamsalimia daktari, tumesalimiana pale. Baada ya pale akaniambia, akanieleza shida zake. Na muda wote yeye maisha yake yote pale ofisini huwa hataki kuhudumiwa na mtu mwingine, ni mimi hapa tu. Baada ya kumueleza amemaliza, akaniambia sasa hili jambo jingine naomba twende tukazungumze nje. Tumetoka nje, ghafla naona ananishikisha bahasha. Nimeishika ile bahasha nikaona kubwa kweli. Kajiuliza ina nini? Nikamwambia madam, unanipa nini tena? Akaniambia wewe chukua. Nikamwambia basi. Sikutaka, mara nyingi wanakataa. Lakini leo akaniambia baki nayo tu. Nilichokifanya sikuifungua, nikachukua nikaiweka tu kwenye koti. Nikazunguka, nimefika jioni nyumbani nikamshirikisha mke wangu. Kampa. Tukaanza kuhesabu. Na hesabu 100,000.
200,000, 300,000, 400,000, 500,000.
Mzigo. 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 Mzigo.
Mwisho wa siku nikasema kwa kweli Mungu umekuwa mwema sana kwangu. Nikasema nitatoka na nitakushuhudia.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa yote mengi aliyonitendea.
Yes.
Ninaomba Mwenyezi Mungu amuinue mtoto wangu kwenye masomo yake, awainue watoto wangu waweze kubarikiwa na wainuliwe zaidi.
Yes. Amen. Amen.
Na nimekuja na sadaka kumtolea Mungu.
Nenda kamtolee. Mungu ametenda mengi mno tu. Yaani unajua nilisema nakatiza lakini nimeshindwa kukatiza. Mungu amemtendea, amemponya. Brother, kuna shida tena ya figo kwani na moyo kuna eh?
Hakuna.
Hakuna. Mungu amemaliza.
Hakuna kabisa. Amemaliza.
Amekuinua juu sana.
Amina.
Amekuketisha na watu wakuu.
Amina.
Amekufanya kuwa mtu mkuu.
Amenifanya kuwa mtu mkuu.
Bwana akuinue na wewe. Bwana akuinue na wewe. Akuketishe juu ya watu wake.